Johnson. Sisi watu wa misaada bwana. Hebu nisubiri nikunong'oneze. Walahi. Gadeo. Leo umekutana na Bisho wa Kireno au handsome boy wa Kireno, Carlos Protas Carlinhos. Yeah. Nisikupotezee muda. Ulikuwa unaenda wapi?
Wewe hayakuhusu. Nilikuwa naenda hapo chini. Sema ulichonisimamishia hapa.
Anyway, mimi nimeona ile mchezo wa kukuletea hela kwa kukupenyezea kwenye nyavu uishe. Nataka uje uzitumie, yaani uone waleti yangu ina 30 ni ya kwako. Kodi nilipe, sio nilipe, uje ukae kwangu, mtoto mzuri, afu una kijonsoni kile nikipeleke international pale, akijui hata A E O U, ila kitakuwa kinakuja kinakuambia kwa Kiingereza, mama can you tell what you need? Yani mama unataka nini? Tula bwana, mimi nakupenda. Nataka tuwe wote kwenye mahusiano, yani to be my love, eh? You know, kuna jamaa wa Nigeria anakuambia any to my love, oh my love, any. Ah, tusimalize utamu. Mimi nakupenda Tula, mimi nimekuelewa Tula, eh. Hani we unanitesa. Tula, we unanitesa.
Basi inatosha.
Inatosha. Kivumbi leo. Sasa we umeionaje hiyo?
Umemaliza?
Ah, mimi sijamaliza, ungesema niendelee, mimi naendelea kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo hapo nimekupiga swaga zinazoendana na hadhi yako, nimekupiga swaga za mlalo. Ungekuwa unaishi Sinza, ningekuchapa swaga za Kiingereza, ila kwa sababu natoka mlalo, tuishie hapo. Naamini umenielewa.
Nikwambie kitu. Sawa. Kama ulitegemea kuniletea msaada wako wa siku moja ndio ungekuwa umeweza kuniteka mimi, umefeli. Alafu kitu kingine, sio kila mwenye shida unaweza kumpata kirahisi kama unavyowaza. Sio, umenielewa? Juma, mimi sio type yako. Alafu mimi sio mwanamke wa hivyo. Sio, unanielewa vizuri? Yaani sio type yangu kabisa. Sasa usitake niendelee kuongea nikakuvunjia heshima. Sikujui, hunijui kaka. Na ule msaada mimi sikukuomba. Ni wewe mwenyewe na shauri zako uliniletea. Alafu swala la mtoto wangu liache kama lilivyo. Asome asisome haikuhusu. Yule ni mtoto wangu. Umenisikia?
Wewe vipi? Mbona unaingilia maongezi ambayo hayakuhusu? Umefuata sadaka eh? Wewe una 200 ya pombe.
Kijana, mimi sina shida na sadaka yako. Ufalme wa Mungu ni mkubwa sana. Vyote hivi ni vya Mungu, pumzi na kila kitu. Tazama dhahabu, ving'avyo vyote ni vya kwake. Kuna mtu wa kuzidi ufalme wa Mungu? Neno la Mungu kwangu ni utajiri tosha. Kijana, nimekuja kukuongoa katika dhambi. Mimi ni mtumishi mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu. Nimekuja kurudisha kondoo waliotoka kundini, maana mtumishi hawezi kudili na kondoo waliokuwa kundini. Kwa hiyo kijana, hujachelewa bado, rudi kundini.
Wewe unataka sadaka na umeamka na kidaftari chako cha vyumba eti kundini. Leave me alone.
Siwezi kutetereka kwa imani. Tunajifunza katika vitabu vya dini, Mfalme Selemani alikuwa ni tajiri kuliko wote waliotokea. Hata Yesu mwenyewe alikuja kutuokoa kwenye dhambi zetu na akakanwa mara tatu. Itakuwa mimi mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu niliyeumbwa kwa udongo na nitarudi mavumbini. Imani yangu ni kubwa kijana, siwezi kutetereka. Habari binti?
Salama.
Nimekuona toka kule. Kijana, kinachomuongoza ni tamaa, tamaa za kingono, tamaa za kimwili ndo zilizofanya akusimamishe akutongoze, kwa sababu tamaa za kingono. Na mimi mtumishi mwinjilisti Dunga Mawe Kipala Madevu nimekuja kwa sababu ya kuwaokoa kondoo waliopotea, kuwarudisha kundini. Sisi hatujaja kwa ajili ya kondoo waliokuwa kundini, tumekuja kwa ajili ya kondoo wasiokuwa kundini. Amina.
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 Binti, usifadhaike, nimekuona una imani kubwa sana. Una imani kubwa kwa sababu maandiko yanasema ukiwa na imani unaweza ukahamisha milima. Ukiwa na imani unaweza ukafanya chochote kwa ajili ya imani. Hata maandiko yanasema kwa imani tunaweza tukahamisha milima.
Kwa imani. Binti, una imani kubwa. Hata ukisoma Luka 7 ukakanyaga 8 ikakutelezesha mpaka 9 mpaka mstari wa 10, utaona hayo yote yanafanyika kwa imani. Hivyo vifungu vyote utaviona. Imani yako unaweza ukasema huu mti ung'ooke ukajitupe baharini na ukaenda. Kwa imani ya Bwana, kwa sababu ufalme wa Mungu umekuja kwa ajili yetu sisi. Na hata Yesu mwenyewe maandiko yanasema alikufa msalabani kwa ajili yetu. Sawa mama. Sasa basi, naomba tufunge kwa sala kwa imani. Baba yetu uliyekuwa juu, tunakukabidhi mikononi mwako. Tunaomba ukatusimamie imani yetu. Mwenyezi Mungu, tufunge mioyo yetu. Chochote kisitutetereshe. Mwenyezi Mungu, namkabidhisha huyu binti mbele yako, uweze kusimamia imani yako na umpe imani ya kufika leo jioni kwenye ibada tufanye maombi. Nikiomba na kushukuru kwa hayo machache, wote tuseme amina.
Amina.
Amina binti.
Amina.
Basi uende kwa imani ya Bwana.
Asante.
Uende kwa imani ya Bwana binti.
Sawa.
Yote yanawezekana kwa yote yanawezekana kwa imani. Kwenye swala la maokoto, Bwana utanisamehe. Nimeokoka na siku mbili tu na nipima imani kwa maokoto. Ila hili talitubu kwenye ibada ya jioni. Yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana.
Nakusikiliza.
Unanisikiliza kwa? Tuliza wenge, we ndo umefika unarusharusha. Kaa hapo kwanza. Unaionaje hiyo?
Nimekwambia nakusikiliza. Nitaondoka.
Basi sasa na wewe mbona unaleta bwaswanu? We muhudumu, muhudumu. Calm down, yuko lodi anajileta. Calm down, kitulize, kitulize. Unaionaje hiyo?
Karibuni.
Asante, msikilize huyu.
Karibu.
Asante.
Nikuhudumie nini dadangu?
Naomba unitie soda na glasi.
Okay, sawa.
Siku hizi hautumika kilevi.
Kuhusu.
Mbona unakuja kibingwa sana wewe? Mambo mengine tunazungumza yanaisha. Sasa ukija kibingwa unakuwa unanivuruga. Unaionaje hiyo? Kwanza pole. Uko fasta wewe kama cha kwanza.
Karibu.
Kwanza Tula niseme nashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wao. Unaionaje hiyo? Long time ago nimekuwa nikikuita lakini hautokei, ila leo nashukuru sana. Unaionaje hiyo? Sasa Tula, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, lakini kabla ya kukuomba ni lazima niwe muungwana. Ni kweli mimi nilikubaka mpaka nikakusababishia ujauzito na ukazaa mtoto, na mimi ni kweli baada ya kukubaka nilikufukuza, lakini kinyonge sana, bila madoido ya aina yoyote, nikiwa na uchovu wa moyo, napiga magoti mbele zako nikiomba msamaha. Tula, naomba unisamehe mie. Unaionaje hiyo?
Mimi nikusamee wewe. Kabisa. Mimi nikusamee wewe mzee wa ovyo. Mimi. Nimeacha mambo yangu nyumbani. Nimemwacha mwanangu nyumbani. Nilijua kuja kuangalia kitu cha maana. Nikusamee. Mimi Tula, Mama Johnson, nikusamee wewe. Hey.
Mzee, nahisi utakuwa hujajua kama mimi nimekuwa sasa. Hujaligundua hilo. Nisizunguke sana, labda nikwambie tu. Mimi kukusamehe wewe haitowezekana. Haitowezekana kuanzia leo, kesho mpaka siku naingia kaburini. Mzee wa ovyo, msamaha wangu hutokaa ukaupata maisha yako yote.
Ni kweli nimekosea sana, ndio maana nikakuomba msamaha, na wewe umekataa kunisamehe mimi. Unaionaje hiyo? Sasa nisikilize vizuri, wewe fuko la nyanya uliyekataa kunisamehe. Mi naomba kitu kimoja, kwa kuwa umekataa kunisamehe, basi naomba umwambie mwanangu mi ndio baba yake, ili aweze kunitambua.
Hey.
Unaionaje hiyo?
Yaani kwenye vitu ambavyo unatakiwa uvisahau kwamba Johnson ipo siku atajua wewe ni baba yake. Na nikisikia unaendelea kunifuatilia mimi ama mtoto wangu, mzee wa ovyo, nitakufanya kitu kibaya hutokaa ukaamini maisha yako yote. Ulioyafanya mwanzo yanatosha. Si unanielewa? Mwanzo na mwisho kufuatilia familia yangu. Ukiendelea mzee wa ovyo, nitakuua.
Samahani Tula au Mama Johnson ni AKA yako. Nisikilize vizuri, ni kweli ujinga nilioufanya inatosha wazi kuonekana mi ni fuko la nyanya karibu wahidu mmoja, na sistahili msamaha. Hata mwanangu ni kweli hatakiwi kujua kama ana baba kilaza kama mimi. Na kuomba kitu kimoja, basi usimwambie mimi ni baba yake, na wala wewe usinisamehe, ila nakuomba kitu kimoja basi, nikuombe tu kitu kimoja. Unaionaje hiyo? Basi niwe na kuhudumia wewe na mwanangu kimya kimya. Unaionaje hiyo?
Huo msaada wako unaotaka kunipa siutaki. Maana hujui tangu uliponiacha nikiwa nina mimba ya miezi miwili wa ovyo, nilileaje mimba yangu, nikazaaje, na sasa hivi Johnson mpaka amekuwa nimetumia njia gani? Mzee wa ovyo, kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Hiyo misaada yako kama ni bora, kasaidie wengine, sio mwanangu. Sio mwanangu.
Toba, toba. Basi mi nimekuelewa, nimelaizi hand up juu. Mi ndio fuko la nyanya karibu wahidu mmoja. Ngoja nilipe soda.
Wewe, nimekataa misaada yako. Hivyo hata hii bili naweza nikalipa mwenyewe, japokuwa mimi ni maskini, ila umaskini wangu hauwezi kunishinda kulipa kitu kidogo kama hiki.
Karibu wahidu kikalishe, unarusha rusha, una hata jelo mfukoni unarusha rusha. Ni kweli na makosa kwako, lakini acha nitilie bili fuko la nyanya wewe. We mudumu, njoo chukue hela yako.